Frida Venance, ni mtangazaji wa kipindi cha Neno la Mungu, na leo tunaye mwalimu wetu anaitwa Elina Kilasi. Karibuni watazamaji.
Na leo nakuletea ujumbe unaosema usilie tena. Usilie tena. Mungu mwenyewe kupitia kinywa cha nabii Yeremia sura ya 31 aya ya 16b. Neno la Mungu linasema, sasa acha kulia, futa machozi yako. Maneno haya ni maneno ambayo Mungu mwenyewe anazungumza kupitia kinywa cha nabii Yeremia, anasema sasa acha kulia. Na Mungu anapoleta ujumbe huu kupitia nabii Yeremia, ameona ndani yangu, ameona ndani yako, ameona hali ya maisha yetu, ameona kuna hali ambazo ziko ndani yetu zinazotufanya tulie. Tuna mazingira ambayo tunayoyapitia ambayo yanatufanya tulie. Yamkini tumelia kwa muda mrefu, tumelia kutokana na mambo mbalimbali kwa miaka mingi. Mimi siwezi kujua unapitia changamoto gani, unapitia mazingira gani ambayo Mungu ameona ndani yako kwamba una kilio na anasema sasa acha kulia. Na Mungu mwenyewe anapozungumza ya kwamba acha kulia, yeye anayo majibu, anao ufumbuzi wa hayo yanayokufanya ulie, anao utatuzi wa hayo yanayokufanya ulie. Katika hali ya kawaida mwanadamu anaweza sikusaidie. Mwanadamu anaweza asiwe na majibu. Hata mimi naweza nikawa sina majibu ya hicho ambacho kinakufanya ulie. Lakini Mungu mwenyewe kupitia kinywa cha nabii Yeremia anaposema sasa acha kulia, ameona umelia, sasa inatosha. Umeomboleza, sasa inatosha. Na yeye ana majibu ya hicho. Inawezekana unalia sababu ya hali ya ndoa yako, pendo umetoweka, amani hakuna tena. Yamkini unalia kwa sababu ya watoto wako. Inawezekana unalia sababu ya uchumi, mazingira mbalimbali kwa kadiri ya kila mtu katika maisha yake. Ujumbe huu tutie moyo mimi na wewe ndani ya mioyo yetu kwamba sasa tuache kulia, tufute machozi yetu, kwa sababu Mungu aliyezungumza kwa kinywa cha nabii Yeremia, yeye anayo majibu. Yeye ndio atakaye tufanya sisi tupate utulivu ndani na kufuta machozi yetu. Katika Injili ya Luka sura ya 10 na sura ya 7 kuanzia mstari wa 11 hadi 17, Yesu katika safari zake za huduma yake alipokuwa anaendelea kupita katika sehemu mbalimbali, alipita sehemu akakutana na msiba, akakutana na watu wamebeba jeneza, na alimwangalia huyo mama wa huyo kijana akamuonea huruma. Mama alijaa huzuni, mama alikuwa amelia mpaka amechoka, na Yesu alipomwangalia yule mama alimuonea huruma. Yesu hata sisi anapotuangalia kwa namna ya pekee, anaponiangalia mimi, anapokuangalia wewe, hali ambayo unayoipitia, kilio ulichokuwa nacho ndani yako, anakuonea huruma. Na Yesu baada ya kumuonea huruma yule mama, akasogea akawaambia wale waliobeba jeneza waliweke chini. Akaenda kaligusa lile jeneza, yule kijana akafufuka, akamchukua akampelekea yule mama. Mama akanyamaza, akamchukua mtoto wake, akaendelea na maisha ya furaha. Hata mimi na wewe katika maisha yetu tunavyo vitu yamkini vimekufa. Ziko baraka ambazo tunazitamani hatujazipata. Yako mambo mbalimbali ambayo tunatamani katika maisha yetu, na ndio maana ndani yetu tunalia. Yesu ambaye aligusa jeneza na yule kijana akafufuka akawa hai tena, na yule mama akaacha kulia, yule yule Yesu huyo huyo aguse maisha yetu, aguse vitu vyetu ambavyo vinatufanya tulie, aguse hali zetu za ndani ili tuweze kunyamaza na tuweze kupata furaha mpya. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo tunahitaji kwa namna ya pekee kumwalika Yesu, kumwalika Yesu ambaye ndio mwenye huruma. Wakati mwingine tunapita katika mazingira magumu, tungetamani ndugu watuhurumie, tungetamani hata watu mbalimbali watuhurumie, tungetamani hata wanadamu waone kwamba tuna mahangaiko ndani ya mioyo yetu, lakini tumekosa. Na ndio maana mama huyu aliendelea kuomboleza. Wale waombolezaji hawasingeweza kumtuliza, wale waombolezaji walikuwa hawana majibu ya kilio na huzuni aliyokuwa nayo yule mama. Lakini Yesu alipokutana naye alimwambia acha kulia, akagusa lile jeneza, yule kijana akaamka, akamkabidhi mama yake, na mama yule akapata amani. Kwa hiyo tunahitaji kwa namna ya pekee wewe na mimi. Sijui unalia sababu ya nini? Ni hali gani unayopitia ambayo inakufanya ulie? Je, ni biashara yako imekufa kama yule kijana ambaye alikuwa amekufa? Je, ni amani katika ndoa yako imetoweka? Je, ni upendo katika ndoa yako haupo tena? Je, ni mahusiano ya familia yako hayapo tena? Unapita katika mazingira ya aina gani? Nini ambacho kinakufanya ulie? Yesu huyu ambaye alimuona huyu mama akamhurumia, akuhurumie na wewe, aweze kugusa maisha yako, aweze kuachilia uzima. Yamkini ni magonjwa yanakufanya ulie. Umeenda kwa madaktari wamekwambia hutapona.
Umefika mahali kabisa umekata tamaa, umevunjika moyo. Yesu aguse afya yako. Yesu aguse ndoa yako. Yesu aguse hali unazozipitia ili usiendelee kulia tena. Katika kitabu cha Maombolezo sura ya kwanza kuanzia mstari wa 16 hadi 17. Maombolezo sura ya kwanza aya ya 16 hadi 17. Kwa sababu ya hayo ninalia, machozi yanitiririka. Mwandishi anasema sababu ya hayo. Hatuelezei kwamba hayo ni yapi, ni haya na haya, lakini inaonekana kuna mambo mengi ambayo anayoyapitia. Inaonekana kuna matatizo mengi ambayo anayoyapitia. Anasema sababu ya hayo. Inawezekana hata wewe sababu ya hayo unalia. Sababu ya hayo machozi yanakutiririka. Wakati mwingine tunaweza tusione katika hali ya kibinadamu tukakuona unalia tu, unatoka machozi kwa hali ya kawaida. Lakini viko vilio vya ndani, yako machozi ya ndani. Watu tunatembea lakini tunalia. Watu tunaendelea na maisha lakini ndani tuna machozi yanatiririka. Mwandishi anasema sababu ya hayo mambo mengi ambayo anayoyapitia, magumu mbalimbali anayoyapitia, sababu ya hayo anasema sababu ya hayo ninalia, machozi yanitiririka. Sina mtu yoyote wa kunifariji. Sababu ya hayo amekuwa ni mtu wa kulia, machozi yanamtiririka. Na si hivyo tu, anasema hana mtu wa kumfariji. Inawezekana hata mimi na wewe tunapita katika changamoto, tunapita katika magumu mbalimbali, tungetamani watu watufariji. Tungetamani tupate mtu ambaye anaweza akatufariji tukatuliza mioyo yetu, lakini hakuna wa kutufariji. Kama mwandishi huyu anavyosema, sababu ya hayo ninalia, machozi yanitiririka, ninatamani nipate mtu wa kunifariji sijapata. Inawezekana hata wewe unapitia mazingira magumu, pita katika nyakati ngumu, fika mahali unahuzunika, unatamani hata ndugu yako wa karibu aje akufariji. Ungetamani baba yako na mama yako akufariji. Ungetamani hata mme wako, mke wako akufariji. Ungetamani watoto wawe faraja kwako, lakini hakuna anayejitokeza kukufariji. Anasema hakuna yeyote wa kunitia moyo. Unapita katika mazingira magumu, unapita katika majaribu mazito, unapita katika mazingira ambayo ungetamani upate mtu akukutia moyo, ungetamani upate mtu ambaye anaweza kainua nafsi yako, ungetamani upate walau hata kama ni jirani akutie moyo, akwambie mpendwa, hapa utapita katika jaribu hili, utapita katika hali hii ngumu ya ndoa yako, hii ni jambo linapita tu, lakini hakuna mtu akukutia moyo. Mwandishi huyu anasema hakuna mtu wa kumtia moyo. Ndani yake amejaa uchungu, ndani yake amejaa huzuni, ndani yake amejaa maombolezo. Angetamani apate mtu wa kumtia moyo. Wako watu ambao tumekatishwa tamaa na watu ambao tuliwategemea tutie moyo. Wako watu ambao tumevunjwa moyo na watu ambao tungetamani hao wangeweza kututia moyo katika maisha yetu. Mwandishi anasema hakuna mtu wa kumsaidia na hajapata mtu wa kumtia moyo. Mimi nikutie moyo tu kwamba Yesu ambaye alimtia moyo yule mama ambaye alikuwa analia anaomboleza, ambaye Yesu yule yule ambaye alikutana na yule mama na kumhurumia, huyo huyo ndio anaweza kukutia moyo wewe. Na si kukutia moyo, anayo majibu ya hayo yanayokufanya ulie. Anayo majibu ya hizo changamoto ambazo unazozipitia. Wewe ni kujenga imani tu kwa Yesu. Wewe ni kujenga tu imani kwamba Yesu, katika hali ninayopitia, na ujiweke wazi kwake kwamba Yesu, inawezekana kabisa nilitegemea watu wanitie moyo lakini sijapata. Nilitegemea watu wanifariji lakini sijapata. Ninakutegemea wewe, ninakuhitaji wewe katika maisha yangu uweze kunitia moyo. Na Yesu unapompa nafasi, si tu kukutia moyo, anakuondolea na matatizo uliokuwa nayo.